Naitwa Julieta Kangai kutoka kiwanja ya ndege. Mimi mbele ya juzi nilikutwa na maneno sielewi, nikasikia mtoto yangu ameingia kwa nyumba ya kijana mwingine alikuwa ametahirishwa hapo kando. Nikaenda nikashughulika, ikakuwa ni shida, wakakataa kumwachilia. Tukawaambia hata watupee muda mpaka Monday mtoto atahirishwe, wakakataa. Wakakuja, ikabidi mtoto atatahirishwa, na mtoto alikuwa mdogo wa class 3. Na hata kwanza mimi nilikuwa naogopa watu wa Compassion juu mtoto ameshukuliwa Compassion, na watu wakubali na mtoto haruhusiwi kutahirishwa hata na mzazi wakuwe hana ruhusa. Nikasikitika sana juu tukukuwa hata na shilingi 5 kwa nyumba, tukukuwa na kitu chochote. Mtoto akatahirishwa asubuhi, ikabidi tutaomba pesa juu tulisikia huyo mtu anatahirisha haezi tahirisha mtoto kama pesa hakuna, mtoto atabaki na shida. Tuliomba pesa tukapeana. Mtoto alikuwa analala chini kwa gunia. Jana ndio tulipata msamaria mwema akamnunulia kenye anafaa kulalia, hata blanketi hakukuwa nayo. Lakini sasa naomba serikali iingilie kati, wenye wanaingia, mtoto akiingia ndani kama akuwe na miaka kama hiyo wangu ako naye 11, wanasikia huruma, wanatoa watoto na wanatuingilia kati, hata kama ni mila wanatusaidia. Sasa naomba tu watuingilie kati, na hata mwalimu juu najua alisema hata kubali watoto shule wenye wametahirishwa, asikataa tu kuitikia mtoto wangu sababu ni mtoto mdogo. Naomba Compassion yetu ya Kisima isinione kama mimi ni mzazi mbaya, kwa sababu watasema tu niko mbaya juu ya kutahiri mtoto mdogo. Wanichukue tu vile niko, sababu mtoto aliingia na singeona la kufanya.
Kwa majina naitwa Stephen Lukaria. Tulikutwa na mambo ya hii kijana juzi akiwa ameingia jandoni kwa wale wametairiwa. Hatukuwa tumepanga atairiwe, lakini tuling'ang'ana vile watatupea masiku tujulishe wengine ama tupange ama tuseme, wakakataa. Wakaingia wakamtairi na haikuwa mapenzi yetu. Sasa naomba hata walimu au watu wa Compassion yao wasiwe wanaona ni mbaya, sababu ilikuwa mambo ya ghafla. Sasa kumtoa mahali aliwekwa sababu ya mambo ya ghafla, arudi nyumbani by kesho ama leo tu kukiwezekana. Gharama iliingia mingi sana ya ile haikuwa imepangiwa ya hiyo kimila ya hiyo wale wao walikuwa nao jandoni huko. Gharama ni lazima iwe mingi na haikuwa kwa mpangilio wetu, sababu mtoto alikuwa asome na aendelee, alafu akikuwa atatairiwa wakati wake, lakini alitairiwa bila kupanga na hiyo gharama imeingia kighafla. Singefurahi mimi watoto watairiwe bila idhini ya wazazi, na singefurahi pia atairiwe bila kusoma ama bila kukua afikie kiwango ya kutairiwa. Sasa ningefurahi hata hii mila angalau iwe inasubiri ama wanaelewa, si kuingilia hata watoto wadogo, hawajui mambo ya masomo, hawajui mambo ya mashinda, hawajui vile mzazi ataadhika sana kulipa hii gharama yao, na pia ni mingi sana. Huko tangu atairiwe ni kulea na kutoa, na kuna hii ingine ya katikati. Hii mila yao wako na event tatu ya kutairi, ya kutoka. Siku ya kutairi ni gharama, siku ya itilie pia ni gharama kuu, pithio naye ni gharama kuu, na ile kutoa mtoto naye ni gharama, sababu utapika, utapikia watu na kadhalika. Na sasa mimi nikiwa mzazi huyu kijana ameingia huko na akatairiwa, singependa hiyo mambo iendelee, sababu imeniharibia sana. Ningeambia wazazi wanyang'anyie watoto wadogo wadogo, wao wanawaelezea mambo ya mila, na hawa pia nthakai hao wanakaa kwa hiyo manyumba watoto wanaingia pia. Hata hao wao wanaelewa. Hata mtoto mdogo akiingia wanaelewa, si kuenda kumtairi, kuweka gharama ambao wazazi hawakuwa wamempanga kuhusu hao watoto. Sasa ningependa sana hiyo mambo iangaliwe vizuri hata na society na watu wale wanahusika nao, wazee na hao wengine, ili kuchukuliwa hatua, sababu si hujapangia mtoto wako. Pia hii kutairi mtoto mdogo inaweza hata mpotezea masomo na mambo mingi sana. Sasa hiyo hatua ichukuliwe vizuri vizuri. Pia nasema si vizuri. Kwa hiyo vijana wanaelekeza hii vijana wengine kuingia kwa nyumba bila idhini ya wazazi na bila mtoto kupangiwa na mtoto bila masomo. Ningetaka hatua ichukuliwe yao wanaingiza watu wengine kwa nyumba Ilhali wanajua mzazi hajajipanga, mtoto ako shule, mtoto anastahili kupangiwa vizuri. Hata tunajulisha watu wao wote, mtoto anatahiriwa na anastahili kutahiriwa akiwa amefikisha umri wake na masomo yake yakiwa level ile anastahili kutahiriwa, na mzazi pia akiwa amejipanga. Sasa wanaharibu mambo, system yote ya mtoto, hao wanaingiza watoto jandoni huko.
Jina mimi naitwa Lintari Ntuitiama. Mimi ni babu yao. Mimi vile niliona, nilishikwa na uchungu, hata nikashindwa nitafanya nini, manake sina njia ingine. Mimi ni mzee, sina nafasi ya kuwafanyia kazi. Na miaka 97 tangu saa hii nilivyo sasa. Mimi nilishindwa hata nitafanya nini. Naomba wenye kuwa wahurumiaji watusaidie, kwa nikiwaambia wasiingie kwa hii manyumba. Wakiingia kwa hii manyumba ya vijana, wataona za mtema kuni. Maanake wale vijana ni rahisi kuua hawa. Ama kuua wale wazazi. Maanake utaenda ukiwa mkali, utaenda kukuta wengine. Hii ni nguruvu kama nguruvu ama wale wanaitwa nini sijui. Hapo wanaweza kukuwa na makosa. Kama hii mtoto ameingia huku, anaenda kuchokoza. Kuchokoza ni kuingia kwa kama moto imewakishwa. Sasa unashika na mkono, si utachomeka tu, huna la kufanya. Na hiyo vijana hawawezi kuzuiika haraka. Si makosa hata wazazi. Mtoto mwenyewe ndiye alijitupa kwa moto. Sasa wale naye hakuna huruma. Hawa nini, mimi nikiwaambia, wakiona watoto namna hiyo, wazuiage hata manyumba kufunga. Kufunga hiyo manyumba.
Joyce Kendi, mi ni jirani ya mwenye mtoto wake aliingia jandoni, na kuna wale wana insist hawa watoto waingie, si eti ni mtoto anapanga mwenyewe, sababu saa zile utapata mtoto wa darasa la 3 ameingia. Kuna wale wenye wanafuata group, kama mimi hivi niko na kijana yangu, na kuna wenye unapata wanamwambia, "Ni wewe umebaki, watoto wametairiwa wote, umebaki peke yako, sasa kuja tutakuingiza na ufanye nini? Na ukiingia utatairiwa, utafanya nini? Utabaki bila kutairiwa." Watu kama hao pia, mtu yule atapatikana, anafaa achukuliwe hatua kali, kwa sababu wanaweka mzazi gharama ambaye hakukuwa amepangilia. Wewe umeletewa mtoto, haya ndio hiyo roho inaanza kupigwa hapo, unaaibika sababu hauna kitu yoyote, unaanza kuombaomba madeni ambayo hukuwa uombe, ndio ule mtoto afanye nini? Atairiwe. Sababu hata ukiwabembeleza vipi, utaenda kwa hao vijana uombe msamaha, uwaambie, "Tafadhali, huyu mtoto ni mdogo, msimtairi, wacha tukae kidogo tujipange ili tupate kitu ya kutairi huyu mtoto," watakubali? Itabidi wanakuambia huyu mtoto lazima afanye nini? Atairiwe. Na wewe huna chochote. Sasa inabidi wanakuingiza madeni, unakaa kuanza kuhangaika, unapanda, unateremka, unalia, na ni mtoto ndiye anafanya ulie. Sasa watu kama hao wenye watapatikana, wanafaa serikali yetu iwachukulie hatua, sababu wanaharibia mzazi mambo mengi sana. Unabidi uende ukaombea mtoto mahali pa kukaa, lakini kama ulikuwa umempangia ungejenga kanyumba, umweke vizuri. Unaona mtoto anachukuliwa kama mwenye alitairiwa asubuhi. Huyo mtoto alikaa, amekaa kwa kiwanja kuanzia usiku mzima mpaka jua imewaka, mtoto akuwe kwa kiwanja, hapati mtu, sababu mama yake ni mgonjwa sana. Mama yake haamki kwa kitanda, mama yake haezi chochote, baba yake hajulikani aliko. Mtoto alikaa hapo mpaka Wasamaria wema wakafanya nini? Ikabidi watoe, sababu naye mutani haezi mtana bila pesa. Yeye lazima apate pesa zake ndiye atairi ule mtoto. Sasa wazazi wanaingia stress mingi. Sasa kama huyo mzazi wa asubuhi ni mgonjwa, haamki kwa kitanda, dawa zenyewe hapati, alafu unapata sasa ameingiziwa gharama nyingine. Sasa vitu kama hivyo vinafaa vichukuliwe hatua kali, sababu kuna watu, si eti mtoto anajipeleka mwenyewe. Kuna wale wanaongoza, hasa vijana hawa wa rika ndogo ndogo. Unapata anaambia mtoto wa mtu, "Enda, ukiingia Utatoka ndio usifanye kazi, sijui bila utairiwa unakaa kufanyishwa kazi, utachapwa, lakini ukitairiwa huwezi chapwa. Na mtoto pale bado akiingia kwa hiyo nyumba, hata kama ni mtu amemuingiza atatandikwa, si eti atatairiwa hivyo bure. Lazima atachapwa vizuri mpaka unapata watoto wengine wanapata mashida. Na hiyo ni hatua ingine kali. Na wanafaa kuwa hata wanakubali mzazi, kama mtoto wako ameingia, wewe una uwezo wa kutairi Kimeru, wanafaa kukubali. Kama ni hospitali unapeleka yule mtoto anatairiwa, analetwa kwa nyumba na kulingana na uwezo wako, bora ule mtoto atairiwe. Lakini sasa hiyo wakubali, wanakuweka gharama ambayo ufanye nini huku kwa umepangia, kwa sababu mtoto venye ametairiwa eti si ndio mwisho. Wanataka sijui kuna siku ya nkora itilie, hiyo pesa ni pia ni pesa kando. Haya, siku ya kuchomwa naye pia ni kando, na hiyo ni gharama, na kuna siku ya kutoka na we una chochote, umestuliwa hivyo tu. Inakuwa sawa na kufanya unaomba madeni, unakuwa mtu wa madeni mingi, unakuwa watu kazi yako ni kuombaomba. Sawa, watu kama hao sababu wako na wanasikia, wachukuliwa hatua kali, isikubaliwe hivyo bure bure. Serikali iingilie, machifu wetu pia sababu wako ndio wanaweza tusaidia. Wawe wana insist wenye wameshika watoto kwa hizo manyumba na watoto wenye wametairiwa, nyumba iwekwe kufuli, kwa sababu mtoto haezi kuja avunje ile kufuli. Lazima akuje, akikuta imefungwa mtoto atarudi. Lakini saa zile mlango iko open, si nikuambie nyinyi wote kujeni. Lakini wakiwa wanaweka kufuli, mtoto haezi vunja, itabidi tu avumilie mpaka siku yake ifike, sababu unajua mtoto mvulana akizaliwa lazima atatairiwa.